Habari yako mtazamaji wangu, kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako, lakini vilevile ni wasaidizi wako ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba zilizoko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na mwongozo. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka pamekuwa na dalili ya mazungumzo kuendelea baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Iran. Leo tumeshuhudia safari ya Field Marshal Asim Munir ambaye ni mkuu wa majeshi wa nchi ya Pakistan akielekea katika nchi ya Iran. Asim Munir anajulikana sio tu kwamba ni kiongozi wa jeshi la nchi ya Pakistan, lakini vilevile anajulikana kwa sifa yake ya kuwa ni mwanadiplomasia, na ndio maana katika watu waliokuwa wanahusika zaidi na swala la usuluhishi wa mgogoro baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Iran, maana yake ni Shahbaz Sharif, waziri mkuu wa nchi ya Pakistan, lakini vilevile na Asim Munir ambaye ni mkuu wa majeshi wa nchi ya Pakistan. Msafara wake actually ulipokelewa na viongozi wa nchi ya Iran akiwemo Abbas Araghchi, na hii ni kuonyesha kwamba ni mwendelezo wa sehemu ya juhudi ya mazungumzo baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Iran, na ujumbe ambao unategemewa utakuwa umekwenda katika nchi ya Iran hasa bila shaka utakuwa unatoka katika nchi ya Marekani. Lakini vilevile alama ya pili ya kuonyesha kwamba hilo linawezekana likawa linatarajiwa kutokea katika siku chache zijazo ni azimio la nchi ya Israel kupitia mabalozi wake na nchi ya Lebanon katika nchi ya Marekani. Inaonekana kwamba kimefanyika kikao cha level ya juu cha mazungumzo ya amani baina ya nchi ya Israel na nchi ya Lebanon. Mazungumzo ambayo actually kikao hiki kinazingatiwa ni moja katika vikao muhimu kwa sababu haijapata kurekodiwa kwa siku za karibuni mazungumzo katika ngazi ya juu hasa ya serikali ya Israel pamoja na serikali ya Lebanon tokea mwaka 93 takriban. Na lengo la mazungumzo yao actually ni kuhusiana na swala la sintofahamu inayoendelea katika upande wa kusini mwa nchi ya Lebanon, na hii inaonekana ni kutokana na move ambayo imekuwa ikiendelea baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Iran, kwa sababu moja katika dimandi ya nchi ya Iran ni kwamba ili tuweze kufikia katika mahitimisho ya mwisho, maanake lazima yapatikane mazingira ya kutuliza ile kwa maana ceasefire, kusitisha mapigano upande wa kusini mwa nchi ya Lebanon. Hili ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa hivi karibuni kwamba Israel wanaweza wakalitangaza kwamba wanasitisha mapigano kusini mwa Lebanon, lakini kile tunachokiona mpaka sasa hivi ni kuendelea kufanya mashambulizi. Kwa maana hata kama kuna mazungumzo yamekuwa yakiendelea baina ya nchi ya Lebanon pamoja na nchi ya Israel, kile kinachozingatiwa na Israel ni kwamba midhali wanafanya mazungumzo na nchi ya Lebanon na upande wa kusini mwa nchi ya Lebanon, kwa maana ya kusini mwa mto Litani, ni maeneo ambayo yana influence kubwa na kundi la Hezbollah. Maana yake hapata kuwa na maana ya kuweza kusitisha mapigano katika upande wa kusini mwa nchi ya Lebanon, kwa maana ya kusini mwa mto Litani. Na actually Israel wamekuwa wakifanya mashambulizi makubwa na kuweza kudhibiti baadhi ya maeneo. Muundo wa mashambulizi yao mpaka sasa hivi tumekuwa tunajaribu kuutazama, umekaa katika move ya kuhakikisha kwamba wanajaribu kutengeneza njia ya kuzuia kundi la Hezbollah zisiweze kuendelea kushuka katika sehemu ya kusini mwa mto Litani, na ndio maana inaonekana movement kubwa imefanyika katika sehemu kama ya Metula, kwa kuzingatia kwamba kutoka sehemu ya Metula kwenda katika sehemu ya mto Litani ni kipisi kidogo cha takriban kama kilomita 30, kwa maana ya kwamba unapozuia sehemu ya Metula, maana yake unazuia wapiganaji wa kundi la Hezbollah kutoka katika sehemu ya ngome kubwa ya kundi la Hezbollah katika upande wa Bekaa Valley kuweza kushuka kwenda katika maeneo ya chini ya kusini mwa mto Litani. Lakini move nyingine inaonekana inafanyika katika Shebaa Farm.
Maeneo kidogo yana ni kama maeneo ya sehemu ya Golan Heights, lakini ni maeneo ambayo yanapakana zaidi na sehemu ya Lebanon, na pamoja kwamba katika siku kwa muda mrefu kumekuwa kuna mgogoro kuhusiana na eneo hilo la Shebaa Farm kwamba Lebanon wanadai kwamba ni la kwao, lakini katika usuluhishi wa nyuma wa mwaka 2000 actually wa Umoja wa Mataifa baada ya kutaka kuhakikisha kwamba Israel wameondoka katika eneo la kusini mwa Lebanon, walitengeneza mpaka ambao ni Blue Line ambao ulifanya sehemu ya Shebaa Farm kuacha kuwepo Lebanon, badala yake ikawepo katika sehemu ya Syria. Na hii inaonekana kama ilikuwa ni technique kwa kuzingatia kwamba katika upande wa Syria inakuwa inaingia katika sehemu ya Golan Heights ambayo iko chini ya udhibiti wa nchi ya Israel. Katika mazingira hayo, maana yake ni kwamba jeshi la Israel limekuwa likionekana likitokea katika upande wa Shebaa Farm na kuingia katika sehemu ambazo zinakaribiana na tuseme kama Bekaa Valley, maanake kufanya mashambulizi katika mazingira hayo ambayo yanaweza yakaunganishika kutokea katika sehemu za Metula kwenda katika sehemu za Shebaa Farm ili kuweza kuzuia wapiganaji wa Hizbullah kutoka katika sehemu ya Bekaa Valley. Na ukiachilia mbali hapo, kwa sababu Israel inakuwa ina advantage katika upande wa Syria kwa kuzingatia kwamba wana control sehemu ya Golan Heights, lakini vile vile wana control sehemu ya mlima Hermon ambao ni mlima mrefu takriban kama kilomita 2000, na hivyo inawapa wepesi kuweza kuangalia katika upande wa Bekaa Valley na katika upande wa kusini mwa mto Litani. Lakini kiufupi ni kwamba mashambulizi yamekuwa bado yanaendelea katika upande kama wa kusini mwa mto Litani, maanake katika maeneo kama ya Khiam au katika maeneo kama ya Bint Jubeil yamekuwa yakifanyika mashambulizi makali. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mwendelezo wa mazungumzo yanaendelea katika nchi ya Marekani unaashiria kwamba kuna uwezekano mkubwa yanasukumwa na movement ambayo inaendelea baina ya nchi ya Iran na nchi ya Pakistan, hata kama nchi ya Iran na nchi ya Marekani kwa chini ya usimamizi wa nchi ya Pakistani, hata kama nchi ya Israel itakuwa inaendelea kufanya mashambulizi katika upande wa kusini mwa mto Litani, kwa sababu lengo lake kubwa inawezekana ni kwamba wakafikia mwisho katika usitishaji wa mapigano, lakini kwa advantage ya nchi ya Israel, kwa faida ya nchi ya Israel, kwa kuzingatia kwamba kwa mazingira yanayozidi kwenda, maana yake ni kwamba katika mazungumzo baina ya nchi ya Israel na nchi ya Lebanon, ukiitoa Hizbullah, maana yake Israel itakuwa ina kadi nyingi zaidi kwa serikali ya Lebanon bila kuwepo kwa Hizbullah. Huo ndio muundo ambao unaonekana kwamba Israel wamekuwa wakienda nao katika upande wa nchi ya Lebanon. Lakini kiujumla wake ni kwamba bado inaashiria kwamba mazungumzo ya baina ya nchi ya Iran pamoja na nchi ya Marekani ni kwamba yanaendelea na inawezekana katika siku zijazo yakafikia katika kilele cha wao tena kukaa katika raundi ya pili ya mazungumzo. Na jambo lingine ambalo tumekuwa tukilitazama katika kile ambacho kinatarajiwa katika mfumo wa mazungumzo baina ya nchi ya Irani na nchi ya Marekani, hoja za msingi, kuna mambo ambayo walikuwa wameshakubaliana, yana dalili ya kwamba walikuwa wamekubaliana. Kwanza kuna jambo kama la pesa za nchi ya Iran. Maanake nchi ya Iran kuna thamani ya pesa yake takriban kama bilioni 6 ilikuwa imezuiwa na nchi ya Marekani, na hii ni kutokana na biashara ambayo ilifanyika baina ya nchi ya Irani na nchi ya South Korea kwenye takriban mwaka 2016 mpaka 18 ambayo ilikuwa inafikia takriban kama dola bilioni 6 ambayo ilikuwa imekaa katika akaunti za kule South Korea, ambapo baada ya Rais Donald Trump kujitoa katika makubaliano ya Joint Comprehensive Plan of Action, makubaliano ambayo yalihusisha nchi sita duniani zenye nguvu, maanake nchi ya China, Urusi, Marekani, Uingereza, Ufaransa pamoja na Ujerumani kuhusiana na kuiruhusu nchi ya Iran iweze kufanya urutubishaji wa takriban asilimia 3.67. Makubaliano ambayo yalifanyika kwenye takriban kama mwaka 2015 kipindi cha Rais Barack Obama. Alipokuja Rais Donald Trump alijitoa katika makubaliano hayo na hivyo kurudisha sehemu ya vikwazo katika nchi ya Iran, vikwazo ambavyo vilipelekea kuzuiwa kwa sehemu ya thamani au vitu vya nchi ya Iran, zile hazina za nchi ya Iran katika maeneo mbalimbali, ikiwemo pesa hiyo ya takriban dola bilioni 6 ambayo ilikuwa inadhibitiwa katika nchi ya Korea Kusini. Iliyofika mwaka 2023 nchi ya Iran ilikubali kuwaachia sehemu ya mateka wa Kimarekani takriban kama watano au sita.
Ilipokubali kuwaachia mateka wale, Marekani ilikubali kuziachia, kuzitoa zile dola bilioni 6, maanake zilihamishwa kutoka South Korea, Korea Kusini, maanake zikaja katika nchi ya Qatar. Mwaka 2023 ilipotokea shambulizi la Oktoba 7 la kundi la Hamas kushambulia ndani ya Israel, Marekani wakatoa oda nyingine ya kwamba zile pesa zitakuwa zirudiwe, na ilhali kwamba wameshapata wale mateka wao. Kwa hivyo jambo hili limekuwa ni jambo ambalo linaikereketa kwa muda mrefu nchi ya Iran, kwa sababu maana yake ni kwamba ni jambo ambalo limekwenda katika mazingira ya Marekani kuvunja sehemu ya makubaliano, kwa sababu ilipojitoa katika Joint Comprehensive Plan of Action ndio wakaweza kuzuia hiyo pesa. Ilipotokea tukio la Oktoba 7 la kundi la Hamas, vile vile wao wakaja wakazuia hiyo pesa. Sasa kwa mujibu wa mazungumzo ya awali ambayo yalikuwa yamefanyika takriban siku ya Jumamosi baina ya nchi ya Marekani pamoja na nchi ya Iran, jambo la pesa hiyo takriban dola bilioni 6 ni kama walikuwa wameshakubaliana kwamba litoke, isipokuwa kuna masharti fulani fulani ambayo Marekani walikuwa wamejaribu kuyafungamanisha na kutoka kwa hiyo pesa. Hilo ni jambo ambalo tunaamini kwamba katika mfumo wa mazungumzo yanayokwenda, ikiwa wataelekea kukubaliana, kuna uwezekano mkubwa ishu ya pesa ikawa sio jambo kubwa kwa Marekani kuruhusu hiyo pesa iweze kutoka. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ambayo tunaona kwamba zitakuwa zinabeba discussion yote ni pointi mbili. Moja inawezekana ikawa ni kubwa lakini isiwe na athari kubwa, lakini moja inayofuatia inawezekana ikawa ni kubwa zaidi. Kubwa ambayo inawezekana isiwe na athari kubwa ni swala la urutubishaji wa nyuklia, kwa sababu sera ya Marekani kwa nchi ya Iran actually haikuwa ni zero enrichment, haikuwa ni sera ambayo inasema kwamba Israel au Iran wasirutubishe kabisa. Sera ya nchi ya Marekani kwa nchi ya Iran haikuwa katika muundo huo, bali muundo wake ilikuwa ni kwamba kiasili ilikuwa inaruhusu Iran waweze kurutubisha, lakini kwa kiwango ambacho hakiwezi kuleta athari ya moja kwa moja kwa Iran kwenda kufanya urutubishaji wa kiwango cha zaidi ya asilimia 20, kwa maana kwamba kwenda asilimia 21 mpaka kufika katika asilimia 60 au kwenda mpaka asilimia 90 ambao wanaweza wakatengeneza silaha. Huu ndio ulikuwa msingi wa nchi ya Marekani na ndio msingi hata wa makubaliano ya Joint Comprehensive Plan of Action ambayo ilifanyika mwaka 2015 takriban. Sasa usimamizi wa sasa hivi wa nchi ya Marekani wa kutaka Iran wasirutubishe kabisa na kile walichokuwa nacho, kwa maana ya kwamba kile kinachorutubishwa waikabidhi nchi ya Marekani, lakini vile vile na zile aseti zao, kwa mfano zile silinda ambazo zinatumika katika masuala ya urutubishaji, zote ikiwezekana ziangamizwe au zitolewe. Hii ni hoja ya nchi ya Israel. Hii ni hoja ya nchi ya Israel, na ndio maana JD Vance, makamu wa rais wa nchi ya Marekani, ameshutumiwa kwamba katika kikao cha mazungumzo baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Iran hakuwa na mamlaka kamili. Maanake muda wote alikuwa akipiga simu kwa Rais Donald Trump au akipiga simu kwa Benjamin Netanyahu. Ilikuwa muundo umekaa katika mazingira ya namna hiyo, ukilinganisha na wale wa maafisa wa nchi ya Iran, maanake walikuwa na mamlaka kamili katika swala la mazungumzo, kwa maana kwamba wana uwezo wa kuamua chochote katika sehemu ya mazungumzo yao. Lakini kiuhalisia hoja hii ya zero enrichment, ya urutubishaji kuwa katika level ya zero kabisa, hii ni hoja ya nchi ya Israel. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Marekani katika hoja hii ya swala la nyuklia ni hoja ambayo wanaisimamia kwa maslahi ya nchi ya Israel, kwa kuzingatia kwamba Israel anahitaji awe ndiyo military superpower wa eneo la Mashariki ya Kati, na ili awe military superpower katika eneo la Mashariki ya Kati ni lazima ahakikishe kwamba watu wote wanaopatikana katika eneo la Mashariki ya Kati hawafikii uwezo wake katika upande wa ubora wa silaha na uwekezaji katika upande wa silaha. Na ndio maana inaonekana mpaka sasa hivi nchi ambayo inatambulika kwamba ni nuclear power, ni nchi ya nuclear katika eneo la Mashariki ya Kati, maanake ni nchi ya Israel. Sasa kufikia katika hatua kuwa nchi nyingine, na ukiangalia ufahamu wa Irani ni watu ambao wana ufahamu mzuri sana, kufikia katika level hiyo kwamba ikiwezekana na wenyewe waweze kufikia katika hatua ya kuwa na nuclear, ni jambo ambalo Israel hawezi kulikubali, na ndio maana hata ukimsikiliza David Barnea ambaye ni director wa Mossad Katika hotuba yake ambayo ameitoa takriban leo, anasema kwamba sisi hatuwezi kustopisha vita yetu na Iran mpaka tuhakikishe kwamba utawala uliopo unaweza kuondoka. Maana yake hiyo ni fikra ambayo Iran bado wanayo ya kuendelea kupambana na nchi ya Iran, pamoja na kwamba misheni yao na nchi ya Marekani haijaweza kufanikiwa ya kuondoa utawala uliopo. Kwa hiyo actually katika hoja ya nuclear ni hoja ambayo inawezekana wakakubaliana, inawezekana wakakubaliana kwa sababu katika speech ambayo imetolewa leo na Ismail Baghaei ambaye ni msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi ya Iran amezungumza akasema kwamba kuna uwezekano wa kufanya downgrading, kuna uwezekano wa kushusha kile kiwango kilichorutubishwa kutoka katika asilimia 60 kuweza kushuka chini, na hii ni hoja ya muda mrefu ya nchi ya Iran, hata kipindi ambacho Ali Shamkhani ambaye alikuwa ni katibu mkuu wa ile Defense Council ya nchi ya Iran ambaye amefariki sasa hivi, aliuliwa katika siku ya kwanza ile ya mashambulizi ya nchi ya Iran, ya Israel, alikuwa akizungumza kwamba tunaweza tukafanya downgrade, tunaweza tukashusha kile kiwango ambacho imefikia katika urutubishaji kutoka katika asilimia 60 kwenda mpaka katika asilimia 20. Na asilimia 20 maana yake ni technical number, ni namba ya kitaalamu kwamba kazi ya urutubishaji maanake kwa asilimia 90 inafanyika kutokea katika level ya chini, maanake kutoka katika ile unachukua zile unaziita uranium ore kutoka katika level ile ya uvunaji wa uranium na kuzifanyia process mpaka kufikia nafikiri katika hatua ya kuwa kama uranium hexafluoride kwa mfano wake. Maanake katika level hiyo kazi kubwa maanake imeshafanyika, maanake kwa asilimia 90 kutoka katika hiyo asilimia 0 mpaka asilimia 20 ndio kazi kubwa inafanyika urutubishaji. Maanake asilimia 90 ya kazi yote inafanyika hapo katika kitambo hicho, kutoka asilimia 0 mpaka asilimia 20. Kutoka hapo sasa kwenda juu mpaka kufikia kwenye asilimia 60 au kufikia katika asilimia 80, 90 ambayo unaweza kutengeneza silaha, maana yake kazi hiyo ni asilimia 10 ya kazi yote, na ndio maana unakuta kwamba wanakubali wakati mwingine idea ya kuweza kushusha kiwango cha urutubishaji kufikia katika asilimia 20 ambao actually ndio mpaka wa kuelekea katika urutubishaji wa juu na kuelekea katika urutubishaji wa chini. Maana yake chini ya asilimia 20 tunaelekea katika urutubishaji wa chini, lakini juu ya asilimia 20 maana yake tunaelekea katika urutubishaji wa juu ambao unaweza ukasapoti katika kutengeneza silaha. Lakini ishu ambayo tunaona kwamba utata wake utakuwa ni mkubwa zaidi hasa ni ishu ya mlango bahari wa Hormuz. Kwanza kwa kuzingatia nchi zote mbili, maana yake ni nchi ambazo kwa mfano nchi ya Irani ni nchi ambayo haikusaini mkataba ule unaoitwa United Nation Convention on the Law of the Sea. Maanake ni mkataba unaohusika na masuala yale ya sheria zile za baharini, kwamba tuseme mpaka wa nchi unatokea labda kutoka katika sehemu ya ardhi kwenda kama nautical miles takriban kama 12 ambao ni kama kilomita takriban 22, lakini vile vile kuna ziada ya nautical miles zingine 12 za ziada ambazo nchi inaweza ikawa inashughulika na masuala ya ushuru na mfano wake, lakini vile vile kwenda mpaka nautical miles takriban 200 ambayo nchi inaweza ikafaidika na rasilimali kama za gesi na vitu kama hivyo vinavyopatikana katika bahari. Mkataba huu nchi ya Iran wenyewe hawakusaini, na hata nchi ya Marekani yenyewe ni kwamba haijapitisha katika seneti yake kwamba au kusaini kwa maana ya kwamba kuwa memba wa huo mkataba, bali mwaka 83 takriban wao walipitisha tu kwamba katika seneti kwamba inawezekana Marekani ikafata zile sheria, lakini sio kwamba moja kwa moja kwamba Marekani wamesaini kama ni memba katika huo mkataba. Kwa hiyo tatizo la kwanza ni kwamba nchi zote mbili maanake ni nchi ambazo hazizingatiwi kwamba ni memba wa mkataba husika, pamoja na kwamba nchi ya Marekani kwa muda mrefu imekuwa ndio wasimamiaji wa utekelezaji wa mkataba katika nchi mbalimbali. Hili ni tatizo la kwanza, lakini jambo lingine kwa kawaida katika hizi milango bahari mara nyingi huwa kuna sheria hizi za kimataifa, kwa mfano ambayo ile wanasema ni transition passage.
Ni sheria ambayo inaruhusu transit passage tunasema ni sheria ambayo zinaruhusu meli hizi kama za mizigo, meli za watu, za abiria, kwa maana za abiria, kwa maana meli za biashara, meli za abiria na mfano wake huweza kupita katika ile milango bahari ambayo tunasema ni milango bahari ya asili. Kwa mfano kama unaona kule Gibraltar, ndio maana hauwezi kuona kwamba ikichajiwa chochote. Katika sehemu kama ya Bab al-Mandab ni sehemu ambayo haichajiwi chochote. Sasa sheria kama hizi maanake zina uibana nchi ya Irani, lakini sasa ukizingatia kwamba nchi ya Irani yenyewe kwamba sio memba wa mkataba huo ambao unaitaka Irani iweze kutekeleza, maanake mwisho wa siku namna ya kuibana inakuwa ni jambo gumu. Pamoja na kwamba kwa sheria hizo hizo maanake ni kwamba nchi ya Irani inanufaika mathalan na zile rasilimali zinazopatikana katika sehemu kama mlango bahari wa Hormuz, lakini kiuhalisia ni kwamba namna ya kuibana moja kwa moja kisheria linakuwa ni jambo ambalo kidogo linakuwa lina utata. Na kingine ni muundo wa sehemu ya mlango bahari wa Hormuz, kwa kuzingatia kwamba mlango bahari wa Hormuz upana wake ni kama kilomita takriban kama 39. Kwa hiyo tukichukua ile mipaka tu ya kawaida ya sheria za kibahari, tukachukua zile nautical miles 12 ambayo ni kama kilomita 22 ile ya nchi ya Iran, na tukachukua nautical miles za Oman kama kilomita 12, maana yake kama nautical miles 12 ambayo ni kama kilomita 22, maana yake kufanya kilomita 44, maana yake ni kwamba zinavuka katika saizi ya upana wa mlango bahari wa Hormuz. Ina maana kwamba mipaka ya Irani na mipaka ya Oman ni mipaka ambayo inaingiliana, na ndio maana katika miaka ya nyuma walisaini wenyewe makubaliano ya kutaka kucontrol ile mlango bahari wa Hormuz, kusimamia masuala ya usalama na mfano wa vitu kama hivyo. Sasa shida inakuja kwamba Marekani wanachokilazimisha ni Irani kufata zile sheria za kimataifa za mambo ya bahari katika mazingira ambayo Irani yenyewe haijasaini huo mkataba, bali hata Marekani vile vile sio memba wa huo mkataba. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo kwa upande mmoja au mwingine. Lakini shida nyingine ni kwamba mlango bahari wa Hormuz katika siku za nyuma, pamoja na kwamba Iran walikuwa na madai yao hayo takriban miaka 40, wenyewe wamekuwa wakizungumza wazi kabisa kwamba kutumika mlango bahari wa Hormuz kama ni sehemu ya ile tunasema ni transit passage ni jambo ambalo wao hawaoni kama liko sawa, bali wana haki ya kutazama usalama wa mlango bahari wa Hormuz, lakini vile vile kuwa na nafasi ya kufanya hata ukaguzi wa wale wanaopita katika mlango bahari wa Hormuz, kwa sababu ukiangalia kama matatizo ambayo Iran wameyapata kutoka katika nchi ya Marekani, hasa matarajio au mpango wote na mpangilio wa kila kitu, maanake umepangwa kupitia katika mlango bahari wa Hormuz, kwa sababu ukiangalia kwa mfano katika base kama ile 50 Fleet Base ya nchi ya Marekani inapatikana katika nchi ya Bahrain, ambayo huwezi kufika katika Bahrain kwa njia ya bahari isipokuwa kama utapita katika mlango bahari wa Hormuz. Lakini jambo lingine, base ambazo zipo katika sehemu kama za United Arab Emirates, sehemu kama za Kuwait, sehemu kama hizo za Bahrain na mfano wake Qatar, maana yake moja katika njia ya kupeleka silaha, kupeleka vifaa vingi, vile vile inahusisha usafiri wa meli ambazo maanake zile meli kubwa zinatoka katika maeneo mbalimbali duniani na hasa kutokea katika nchi ya Marekani, zinapita katika mlango bahari wa Hormuz na kisha zinapeleka vifaa katika base za Marekani katika maeneo mbalimbali, base ambazo maanake wanajeshi wake au vifaa vyake vimetumika katika kufanya mashambulizi katika nchi ya Iran. Kwa hiyo ina maana katika mazingira ya namna hiyo ukichukua kwamba wote wawili maanake ni nchi ambazo ni kama hazijaukubali moja kwa moja, kwa maana ya wenyewe kuwa memba wa mkataba husika. Hilo ni tatizo la kwanza. Lakini tatizo la pili ni kwamba madhara yaliyojitokeza katika vita ya siku 40 takriban, maanake ni kwamba yanafanya nchi ya Irani kuto kukubaliana na mazingira ya namna yote ambayo atafanya ile passage iendelee kubaki kuwa huru, ile sehemu ya mlango bahari wa Hormuz iendelee kubaki kuwa huru. Lakini tatizo lingine ni pressure ya ndani ya nchi ya Iran, kwa sababu katika ishu kama ya nyuklia ni ishu rahisi ambayo katika siku za nyuma maanake Irani hawakuwa na silaha za nyuklia, bali ni ishu tu ya urutubishaji. Kwa hiyo ina maana Downgrade, ile kushusha ile kiwango kile cha urutubishaji ni jambo ambalo linaweza likaeleweka katika jamii ya watu wa Irani, kwa sababu sio kuacha kutengeneza silaha au kuharibu ile silaha iliyokuwepo na kisha kuwa hamna silaha, bali ni kushusha tu kile kiwango cha urutubishaji kukaa katika level ambayo inawezekana mkawa baina ya kwenda juu na kwenda chini. Lakini katika ishu kama ya mlango bahari wa Hormuz ni ishu ambayo Wairani wanahisi kwamba wameweza kuidhibiti kupitia vita. Maanake madai ya kudhibiti mlango bahari wa Hormuz ni madai ya muda mrefu. Sasa wamefanikiwa kuweza kudhibiti kupitia vita katika mazingira ya namna hiyo, kuishawishi jamii ya watu wa Iran kuamini kwamba mlango bahari wa Hormuz inabidi uwe katika hali iliyokuwepo mwanzo. Ili inakuwa ni jambo zito sana, na ukizingatia katika safari ile ya kwenda kule Pakistani, ule msafara wa raia wale wanadiplomasia wa nchi ya Iran wakiongozwa na spika wao wa bunge Mohamed Bakir Kalibafu, katika zile ndege zilizokwenda kule, moja katika ndege ilikuwa imewekwa picha za wale wanafunzi wa Minab kule walioshambuliwa siku ya kwanza ya mashambulizi ya nchi ya Marekani, kuwakumbusha wale wajumbe kutoka katika nchi ya Iran kwamba hao mnaokwenda kuzungumza nao ndio watu walioua watoto wetu. Sasa katika mazingira namna hiyo, maana yake ni kwamba kufanya mjadala wa namna yote ambao hauonyeshi ushindi kwa jamii ya Wairani ni jambo ambalo haliwezi kueleweka kwa Wairani wenyewe, na ndio maana hata kuna baadhi ya raia walikuwa hawataki hata Wairani kwenda kujadiliana na nchi ya Marekani. Maana yake ni jambo ambalo wamechukulia katika uzito wa hali ya juu. Katika siku za nyuma raia wa Irani walikuwa kama wamegawanyika. Kuna baadhi walikuwa wakiona kwamba hii serikali iliyoko kuondoka ni sawa, lakini katika mazingira yaliyoko hivi sasa, maana yake ni kwamba ile nchi imerudi katika uzalendo wa moja kwa moja, kiasi ambacho hata mazungumzo na nchi ya Marekani maana yake hawazingatii kama ni mazungumzo ambayo yana maana ya namna yoyote. Kwa hiyo by the way, ni issue ambayo tunaona kwamba itakuwa ni issue ngumu sana kuweza kufikia katika hitimisho la mwisho, hasa ni issue ya mlango bahari wa Hormuz, kwa kuzingatia Marekani ana maslahi mengi na mlango bahari wa Hormuz, hata kama hataki kuonyesha, na amekuwa akizungumza mara nyingi, mimi mafuta yanayopita pale ni 1%, lakini uhai wa bezi zake unategemea mlango bahari wa Hormuz. Uhai wa programu zake za artificial intelligence unategemea mlango bahari wa Hormuz, kuzingatia kwamba gesi ya helium ambayo inatumika katika programu husika kwa kiwango kikubwa inatokea katika nchi za Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kwa nchi ya Marekani. Lakini katika wakati huo huo kwa nchi ya Iran, maanake kudhibiti mlango bahari wa Hormuz ni kudhibiti uti wa mgongo wa nguvu ya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati, jambo ambalo bila shaka kwa nchi ya Iran ni jambo kubwa ambalo kulipoteza linawezekana likawa ni jambo gumu. Lakini kiuhalisia bado tuna muda wa kuendelea kulitazama jambo hili, tukitaraji kwamba huenda katika muda ujao tukapata taswira iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, ni kuombe uendelee kufuatilia vipindi vyetu na nikuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.